Tutasoma mfano mmoja wa methali ambao tumeipatia kichwa "Majuto ni mjukuu". Yusuf Chawa alijishika tama huku akilengwalengwa na machozi. Maisha yake yalikuwa yamebadilika ghafla kama ajali na kuwa machungu kama shubiri. Uzi wa matumaini ya kuishi kwa raha na buraha ulitishia kukatika. Alimeza mate machungu huku akizitupia macho pingu zilizomnyima uhuru pale gerezani. Laiti ningalijua, alijiambia kimoyomoyo. Lakini kama tunavyofahamu fika ni kuwa maji yakimwagika hayazoleki. Isitoshe, laiti ningalijua ni msemo wa wajinga. Yusuf alikuwa akivuta fikra zake kwa majuto. Alishindwa kujizuia na kuachilia machozi yamtiririke. Mahabusu wenzake walidhani kuwa alikuwa amepandwa na pepo mbaya. Alililia ujana wake, alililia maisha yake, aliwalilia wazazi wake, alililia mustakabali wake. Aliegemeza mbavu zake kwenye ukuta baridi wa gereza na kuvuta taswira ya maisha yake ya hapo awali. Akapiga darubini kutambua ni wapi maisha yake yalianza kuingia ufa. Alikumbuka dhahiri jinsi alivyozaliwa na kulelewa katika familia yenye hali na mali. Ardhi ilinung'unika kutokana na uzito wa mali zao. Aliishi maisha ya maziwa na asali. Chochote alichohitaji alipewa maradufu. Wavyele wake walimdekeza na kumtendekeza kama yai. Hawakutambua kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Yumkini walikuwa hawajapata kusikia methali inayosema kuwa mchelea mwana kulia hulia yeye. Yusuf Chawa alikunjua maisha yake ya shuleni alivyokuwa haraka kama mgomba. Akapelekwa katika shule moja tajika na kuanza safari yake ya masomo. Kutokana na mapenzi chungu nzima ya wazazi, uhuru usiokuwa na mipaka na masurufu yasiyoisha, Yusuf aligeuka na kuwa chombo cha kuzama. Alianza kuota pembe shuleni. Tabia zake ziliudhi na kukirihi. Alivimba kichwa na kutanua kifua. Alivaa joho la kiburi likamchukua sawasawa. Kutokana na ukwasi wao, aliona walimu na wanafunzi kuwa si chochote, si lolote. Kusema kweli, tabia zake zilizidi kuzorota kila uchao, zilivunda na kunuka kama kinyesi. Akawa hambiliki asemezeki. Hakuwachagulia watu matusi. Alikuwa na kinywa kichafu utadhani amekunywa maji ya chooni. Pesa zilimfanya awe kiziwi mwenye masikio na kipofu mwenye macho. Kila alipokosea, wazazi wake walimtetea kwa maneno na vitendo. Methali na nahau za walimu ziliingia sikio moja na kutokea sikio la pili. Havikumfaa kwa lolote. Alipowafika kooni walimu walimtelekeza afunzwe na dunia kama methali inavyodokeza. Yusufu alipoona amewashinda walimu na wazazi, alibwaga zani na kuacha masomo. Alidai kuwa mali yao yangemsaidia hata kama asingekuwa na elimu. Kwake yeye masomo yalikuwa yanampotezea muda. Akazama kabisa na kukanyaga chechele kimaadili kwa kutunga usuhuba na kundi la vijana waliokuwa wameasi masomo. Akaona heri kukaa vichakani akivuta bangi kuliko kukaa darasani na kujijengelea mustakabali wenye mashiko. Hivyo ndivyo alivyojikuta katika kinamasi cha matumizi ya dawa za kulevya na kujitosa katika uhalifu. Ingawa wavyele wake walikisia tabia zake mbaya, walichelea kumrudi mwana wao waliompenda na kumenzi kama mboni ya jicho. Ni uhalifu gani ambao Yusuf hakufanya? Akiwa na genge lake waliwateka nyara watoto na kuitisha donge nono. Waliwapiga kabari raia wasiokuwa na hatia na kuwaibia. Waliwapora na kuwatenda unyama wengi. Kile ambacho hawakung'amua ni kwamba mbio za kafuni huishia ukingoni. Siku moja wakiwa katika mawindo yao walishtukiwa polisi wamewazingira. Mitutu ya bunduki na imewaelekezewa kwenye vichwa vyao. Ala, kumbe siku za mwizi ni 40. Walitiwa mbaroni na kukokotwa hadi kwenye kituo cha polisi. Makosa yaliyowakabili yalikuwa wazi kama jua la mtikati. Wazazi wake walifika kotini wakihema kama swara waliofukuzwa na simba. Juhudi zao za kutaka kuwapiga polisi konde la nyuma ili kumwokoa mtoto wao ziliambuliwa patupu. Yusuf Chawa hakuwa na budi ila kutumikia kifungo. Alipenga kamasi kwa majuto pale gerezani. Laiti asingelikubali kuyaharibu maisha yake, asingekuwa katika hali ile. Naam, majuto ni mjukuu. Asante, asante sana. Subiri kipindi kijacho, tutaongezea uhondo juu ya uhondo. Ni mimi wako Mwalimu Adams. Shukran jazila.